Kwingineko, wadau katika sekta ya elimu wametoa wito wa kukuza masomo ya kidijitali ili kukuza utamaduni wa kusoma miongoni mwa watoto. Wakiongozwa na mkurugenzi wa ushirikiano katika shirika la World Reader Olivia Kimani, wadau hao wamesema hatua hiyo itasaidia kuziba mapengo ya ujuzi wa kusoma na kuandika miongoni mwa watoto, wakisisitiza kuhusu hitaji la juhudi za pamoja kati ya washirika wa umma na wa kibinafsi ili kuongeza upatikanaji wa elimu bora humu nchini.
Leo asubuhi katika maktaba ya kitaifa ya humu nchini jijini Nairobi, wadau wa elimu walikusanyika kuwatunuku watoto walioibuka kuwa wasomaji bora wa vitabu katika kampeni iliyopewa jina la Mashujaa wa Kusoma yenye nia ya kuhamasisha watoto kuzingatia masomo ya kidijitali. Hapa wadau wakiongozwa na mkurugenzi wa ushirikiano katika shirika la World Reader Olivia Kimani alisisitiza umuhimu wa kutumia teknolojia na majukwaa ya kidijitali ili kufanya masomo yapatikane na kuwavutia watoto zaidi.
Technology has bridged the gap. It's become an equalizer. There are many cases where we are finding children do not have even a single book that's age appropriate in their house. So when we have a lot of books, an app like Booksmart is able to has within it more than 2,700 books. So imagine what a child is able to be exposed to.
Akiangazia vikwazo vinavyozuia matumizi ya masomo ya kidijitali na utamaduni wa masomo katika maeneo ya mbali humu nchini.
Nilikuwa almost natumia kama shilingi 100 ili nimwekea apate bundles. Juu ilikuwa ukiweka kama for example ukiweka kama ya 1 hour inaisha kama mtoto haja complete kitabu.
We must get children from across the country to get involved in so that they can be able to have the skills and the learning opportunities that are available. So I'd really encourage the different partners join in, because the power of partnership is one that will ensure that our children in Kenya and beyond have the capacity.
Kilele cha mkutano huu ulikuwa ni utoaji wa tuzo kwa watoto wenye umri kati ya miaka 3 na 12 ambao walitunukiwa kwa kusherehekea mafanikio yao na kuwahimiza wengine kuzingatia utamaduni wa kusoma.
We've realized that kids can read over 1,000 books in 3 months. So that's quite a challenge. What we believe is that it will stir up others so that they can take up this challenge and they become readers.
Washiriki walitetea kujumuisha masomo ya kawaida na kidijitali kukuza ukuaji wa kiakili na kibinafsi wa watoto.
I like to encourage children out there. You read books much, you read books. Don't just stay on TV because television will not help.
I'd like to encourage all parents to encourage their children to be readers as opposed to be children glued on gadgets. And gadgets are good, but reading books is a better culture.
John Kahiro, Darubini.